Huku msimu wa ligi kuu ya EPL nchini Uingereza unapotarajiwa kuanza rasmi wikendi hii, macho yote ni kwa timu zilizoshindwa kufanya vizuri msimu jana. Manchester United watakuwa wanaanza msimu wao dhidi ya Fulham ugani Old Trafford siku ya Ijumaa, wakijaribu kusaka kubadilisha matokeo ya msimu jana. Msimu uliopita vijana hao wa kocha Erik ten Hag walimaliza katika nafasi ya nane, pointi 31 nyuma ya mabingwa watetezi Manchester City. Kumbuka United walimaliza na pointi 60 pekee ndani ya msimu mzima. Manchester walifanya usajili, lakini usajili wao mkubwa wa beki Leny Yoro tayari uko ati-ati. Hii ni baada ya mchezaji huyo kinda kupata jeraha ambalo huenda likamweka nje hadi mwezi Novemba mwaka huu. Mchezaji mwingine ambaye ni muhimu sana katika kikosi cha Manchester United, mshambulizi Rasmus Hojlund ambaye pia yuko na jeraha, anatarajiwa kukaa nje hadi mwezi Septemba. Hii ni tumbo joto kwa mashabiki wa Manchester, kwani msimu huu unapoanza macho yote ni je, kocha Erik ten Hag atafanya vipi msimu huu? Kwingineko, klabu ya Arsenal itakuwa inamkaribisha Wolves siku ya Jumamosi katika mechi nyingine ambayo vijana hao wa Mikel Arteta watakuwa wanasaka kuendeleza msururu wao wa matokeo mazuri. Kumbuka misimu miwili iliyopita Arsenal waliweza kumaliza katika nafasi ya pili, lakini je, msimu huu watafanikiwa kupata ushindi wa ligi kuu ama je, watafanikiwa kupata ubingwa wa ligi kuu? Tukimalizia mechi kubwa ambayo watu wengi watakuwa wanaiangazia ni kwamba vijana wa Chelsea the Blues watakuwa wanamkaribisha bingwa mtetezi Manchester City siku ya Jumapili. Chelsea wamefanya usajili, lakini pia beki mmoja tu ambaye ni kati ya wachezaji muhimu ambao huenda wakakosa mechi hiyo, Reece James. Reece James amekuwa akisumbuliwa na majeraha, lakini je, msimu huu itakuwaje? Kwani Manchester City licha ya kwamba wamechukua ubingwa huo, wachezaji wawili tu ndio wako ati-ati, vile vile huenda wakatumika ama wasitumike, Jack Grealish pamoja na Rodrigo ambao wamekuwa na matatizo ya majeraha. Hayo yote na kuachia wewe mtazamaji na shabiki mpenda soka. Je, ni timu gani itakuwa inafanya vizuri msimu huu mwaka 2024 2025? Mimi ni Omar Mazera na hii ni Mo Radio 88.2 FM.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.